Kama ilivyo ada, muda ukikaribia, siku zikikaribia, basi mmoja wetu lazima atoe sadaka kwa niaba ya wenzie. Na hiyo siku ni kesho. Nadhani anajijua anatakiwa atoe hiyo sadaka. Tumeelewana?
Hivyo ni vizuri. Hata mimi nilitaka nikumbushie swala hili hili la kutoa sadaka, maana sisi ni viumbe tu, tumeumbwa kusahau. Kwa ni vizuri kukumbushana.
Binyao, uchongani cha muhimu sana. Natumani mwenye zamu yake anajijua, sio mpaka afusiwe. Mwenye zamu yake anajijua. Eh? Zamu ya nani? Eh? Mwenye zamu yake ni Chitufe.
We mbaba, tuheshimiane. Hili vipi hili? We, tuheshimiane.
Wewe mbona unakuwa na mambo mengi eh? Ina maana umesahau? Tu kuwa makini na siku ya kesho, hatutaki mzaa hata kidogo.
Msibishane, mwenyewe najijua kwamba ni mimi mwenyewe mwenye zamu yangu. Mnabishana bishana, msibishane tena. Nimeandaa kibinti kidogo kibichi kabisa, tunatafuna na mifupa kilaini kabisa.
Mamtu. Katika siku ambayo umenifurahisha leo, umenipa hamasa, yani umenifanya kwamba niheshimike, sio kwa familia mpaka kwa watu. Kwa sababu wakati unaniambia una mimba yangu, nilikuwa naamini, lakini sikuamini 100%. Ingawa nilikuwa nakuhudumia, lakini sikukuamini 100%. Ila kwa sasa mimi sina maongezi na sina cha kukupinga. Sina cha kukupinga Hadija Tonge. Sina. Sina cha kupinga kabisa di. Kwa sababu tayari nimeona jina langu li hapa. Momo anasoma. Kwa hiyo naamini hiyo mimba ni ya kwangu. Na nitakupenda zaidi ya nilivyokuwa nakupenda. Kwa asilimia zote. Kwanza cha kwanza sipendi upate tabu. Kwa baada ya kujua hali kama hii ilivyo, sitothubutu wewe upate tabu.
Ndio ujue karibia unaitwa baba hapo. Ujiandae. Alafu sio kwamba ndio nimepata mimba ndio upendo upungue. Maana wanaume wengine mtu akishapataga mimba tu basi vita vita, upendo umeisha, mapenzi tena hakuna.
Wanaume wengi na pia tunafanana majina, lakini sio vitendo. Nitakavyokuwa nakupenda mimi sio atakavyokuwa nakupenda mwingine. Wewe jaribu tu siku kachomoke katafute jitu huko, afu uone upendo wangu mimi na kwake utakuwaje. Tutafanana majina, tutafanana uume, ila sio vitendo. Mimi kitendo changu kitabaki kuwa pale pale, nitakuhudumia, nitahakikisha nakuhudumia kadri ya uwezo wangu. Sitotaka kipenzi changu kilichokuwa tumboni kipate shida. Sawa Di?
We, kwanza samani hapa baba, usinikatishe maana kina Hadija wako wengi mtaa huu. Malizia kabisa na Tonge.
Sawa Hadija Tonge.
Sema ah. Yaani hapa akili imevurugwa, tumbo nao ndo kama hivi, mtoto anakula baba wewe.
Nini tena?
Yaani hapa isai saa ngapi kwani?
Saa 4 tu.
Ah, yaani bana. Nimetoka kula muda si mrefu hapa. Saa 3 tu nimekula. Asa hivi tumbo tena hamna hata kitu. Mtoto anakula sijapata ona.
Hadija? Kwa sababu wewe mtoto tu au kwa sababu ya njaa?
Kwa baba uamini au unaona kama mimi nakuletea naniliu namna gani vipi hapa?
Basi tuachane na hayo kwa sababu kula ni uhai, sawa? Kwa hiyo nitakwambia mtoto kala maandazi 20 hajazaliwa. Akizaliwa ila fine. Don't care. Hata ale 30. Mimi si ndo baba. Alafu kuhusu masuala ya njaa mimi sitaki kusikia na kuomba. Mambo mengine ongea, ila masuala ya njaa hapana. Sawa. Alafu kuhusu kipolo ndani mimi hakuna. Sema tu umenifurahisha sana mamangu. Yaani umenifurahisha sana kwamba hata unanipa heshima. Unanipa heshima.
Hapo tu ndio maana nakupendaga Momo. Yaani hapo tu. Sio wanaume wengine huko mtaani wanajua kujaza mimba tu na wanavyojua.
Kujaza mimba tu. Kuhudumia hawawezi. Wewe unaweza kuhudumia.
Sasa hii kadi mangu vipi? Nibaki nayo nije kumuonyesha bi mkubwa akirudi au
Kwenye masuala ya kubaki nalo hilo baba hata siafiki. Nipe tu kadi yangu. Maana nyinyi wavulana hamjui kutunza kadi.
basi basi shika mama.
Ndio nipe kadi yangu. Maana nyinyi hamjui hata kutunza vitu nyinyi.
Wewe Zaina.
Be.
Vipi mbona hivyo? Hebu njoo kwanza.
Jamani mama, nimevaa vibaya.
Ina maana hiyo tai hujaiona? Sogea huku. Muona sasa mpaka tai yenyewe umeshindwa kuitengeneza. Afu unakurupuka tu unaondoka. Sasa nisikilize ninachokwambia. Naomba leo wahi kurudi. Umenielewa?
Sawa mama, lakini kwani mimi huwa nachelewa kurudi shule?
Siku zingine unachelewa kurudi, lakini leo mimi nataka uwahi kurudi na kuna pahala nataka twende.
Mama, nakuahidi siwezi kuchelewa, lakini mama, kumbuka kuna muda mwingine unakuwa na vipindi vya jioni. Kwa hiyo lazima nisome kwanza alafu ndo nirudi. Kwa hiyo niache kusoma niwe nyumbani.
Najua vizuri kuliko unavyofikiria wewe. Tena mimi wa kwanza kuona jua kuliko wewe. Naomba unisikilize. Naomba uwahi kurudi. Sina mjadala.
Sawa mama, nakuahidi nitawahi kurudi nyumbani mapema.
Kweli?
Ndio.
Haya.
Alafu leo mama umesahau hata kuniamsha, nimechelewa kweli hapa naogopa sijui nitaenda kuchapwa.
Huwezi kuchapwa, nenda. Nenda mwanangu. Uwahi kurudi. Kuwa makini barabarani.
Sawa mama.
Hebu acha nisikia. Sasa bado umetoka wapi Hadija? Hebu nisikize basi kwanza. Hadija, hebu nisikize, hebu nisikize. Hebu acha sufuria kwanza. Hebu. Sasa sufuria unapeleka wapi sufuria? Mimi ndo ninazozo mbio unapeleka wapi sufuria?
Wewe hujui kutoa hela wewe.
Wewe kwa nini unanidai nini? Unanidai nini? Unataka unanidai nini mimi?
Nipe hela niondoke nayo nikuachie masufuria yako. Kwani kuna shilingi ngapi? Kuna nini? Nipe.
Hivyo una kiti mambo kweli. Kwa hiyo mimba unafanya mtaji, si ndio? Unafanya mtaji hiyo mimba sina manake. Sikia, hebu rudisha sufuria.
Wewe
Nitakuzingua, nitakuchachana, umesikia? Rudisha sufuria Hadija.
si hujui kutoa hela wewe. Unajua kujaza mimba tutoto wa watu wa watu. Alafu ndio umeingia mkenge hapa.
Kwa hiyo mimba ndio unaona kigezo, ndio maana unanitia mimi unanivimbia, sina manake. Eh? Kwa nini nilikupata wapi wewe mwanamke? Mbona unanitia mambo ya ajabu wasiwasi unanijazia watu? Kwa hapa nimeakanyaga.
Ha! Umejifanya umesahau. Wewe nilikuta kwenye kigodoro wewe. Tena saa 9 za usiku, mtu wake nilikuwa ananungulika. Huyo na shobo zako kaja. Sio wewe ukaniita.
Sasa kimfano ungeniambia wewe unaitwa Hadija Tonge, mimi ningekutongoza? Eh? Tatizo jina lako wenyewe umenificha, ukaniambia mimi naitwa Jacqueline, sio naitwa Irene. Kumbe wewe Hadija Tonge, mtani kote anakujua. Ah, yaani najuta nimeingiaje. Hebu uliza sufuria bwana Hadija.
Haya mambo ya mjini baba upo. Kwa hiyo nataka nikutajie mimi Hadija Tonge, mimi Hadija Tonge au unavyonijua.
Hadija, unajua mimi sipendi kuongea sana, unaelewa? Sipendi kuongea sana. Uliza sufuria. Naomba ulize sufuria.
Huyu vipi jamani?
Nimekwambiaje? Njoo jioni nitakupa pesa yako. Kwani tatizo nini?
Kwanza hapo usiniharibie ratiba. Umeshaniharibia ratiba ya kutosha. Nilivyokuwa peke yangu nilikuwa nakula maandazi haya. Baba mawili tu. Sasa hivi niko na huyu mtoto wako. Anakula huyu mtoto sijapata aona. Maandazi 20 sasa hivi mimi napiga. Upo?
Kwani hii mimba tulivyopeana tulipeana kwa ugomvi? Si ilikuwa mapenzi kila kitu la. Sasa mbona unaita utata tena? Unataka kunijazia watu kila vikombe umechukua, sahani umechukua, bakuli vijiko, hata uji mimi ndani siwezi kupika. Hii mimba wafanya mtaji?
Wewe subiri usiniletee manjegeka mimi saa hizi.
Ah, yaani wewe mwanamke ni kichefuchefu.
Hii kadi nimeandika jina la nani?
Usitake habari za kadi bwana, wakati unachukua vitu vyangu unaleta habari za kadi.
Kwanza usiniharibie ratiba mimi.
Kwa Hadija hizo sufuria unaondoka nazo.
Unauliza majibu wewe usinizingue au
Kwa Hadija unataka kusema unaondoka.
Uelewe nini? Mtu akiwa anataka uelewe wewe.
Hem sikiza, hem nisikize basi Hadija.
Usinichanganye mimi. Wewe usinichanganye mimi. Wewe vipi?
Zaina we.
Be mjomba, shikamoo.
Marahaba mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Ah, shukuru Mungu, naona unaelekea shuleni.
Ndio mjomba, nataka niwahi shule kwa sababu leo nimechelewa sana. Yaani nilichelewa kuamka afu mama sijui alienda wapi, alisahau kuniamsha.
Ah, sawa mjomba. Wewe nenda kasomwe, utuokoe sisi wajomba zako. Maana mimi elimu yangu sikufikia huko ulipofikia wewe. Na wala wote katika familia yetu kufikia huko. Sasa wewe ndio mtuokoa sisi wajomba zako. Kwa hiyo ninachokuombea dua, nenda kasome.
Sawa mjomba, haina shida. Nitapambana hivyo hivyo kusoma. Si unajua tena maisha yenyewe ndo haya. Kwa hiyo nitajitahidi tu kwa juhudi nitasoma vizuri. Basi mjomba, mimi acha niwahi shule, nimechelewa.
Basi sawa. Yaani wewe ungejua wewe kama leo unachinjwa, leo tunakugeza chakula chetu wewe, wala usingetamani shule kwenda kwa shule kabisa. Yaani mtoto unaenda vile, mtoto line line miguu bwana amekuwa amelegea legea, atasema vile kama vile Mtoto mzuri mzuri, sio kabisa wa leo leo. Wanakosaje? Yaani leo tutafaidi kisha, yaani leo tutafaidi. Leo mtalamba mpaka mfupa.
Bibi kapilige huyo.
Ah, bebi wangu vipi? Eh? Vipi tena mpenzi wangu na masufuria haya eh?
Bibi wangu ana masufuria ametoka kuyanunua huko.
Sasa haya masufuria kweli, haya masufuria haya. Haya si masufuria kuukuu haya eh? Umeyatoa wapi haya masufuria? Umetoka kununua wapi?
Ni mtu wa kuyanunua, mtu kashinda zake na maisha huko. Ni mwaboni mchangie nauli aondoke zake mkoani huko.
Kweli kuna watu wamechoka na maisha kwa kweli. Wanauza mpaka sufuria kuukuu kama hizo mpenzi wangu. Ah, kweli hatari. Eh, haya mpenzi wangu nipange sasa. Nipe ratiba yako ya leo. Kwanza unaendeleaje na huyo mtoto tumboni humo?
Hapa siendelei.
Eh?
Hapa tu siendelei. Wewe juzi si umenikimbia wewe kwenda kliniki.
Ah, mimi sijakukimbia. Kweli haki ya Mungu tena mpenzi wangu mimi nikukimbia kabisa wakati una mtoto wangu. Isipokuwa ile siku ulivyoniambia masuala ya kliniki nikajua kabisa hapa inahitajika hela. Eh? Ikabidi nikifukuzie hela, eh? Nikaenda huko kutafuta hela mpenzi wangu. Sijakukimbia. Sasa nikimbie kweli? Nakimbia kiumbe changu kabisa mwenyewe au kimvuli changu mimi naweza kukikimbia? Ah, mpenzi, eh?
Ah, umetafuta. Naomba hela.
Eh?
Naomba hela.
Ah! Sema sasa mpenzi wangu, kwa sasa hivi sina kahela, ila baadaye mimi naenda huko benki huko, naenda kudulo. Baadaye mimi nakuletea hapo ka getoni kwako pale. Nakuletea hela na mapochopocho kibao. Na yajaza. Wewe unapendaga kula mafirigisi, unapendaga kula miguu ya kuku, mimi nakununulia yote nakuletea pale. Sasa mpenzi wangu, sawa?
Kwanza umeshanimaliza nguvu afu unazidi kuongea, usinitibue mie. Yaani hapa nimesimama kwa nguvu zangu zote mtoto wa kike. Hadi jatonge najiongelesha tu. Afu wewe kumbe huna hata hela hapa.
Ah, lakini si nimekwambia kwamba nakuletea mpenzi wangu, sio kwamba hela sina, hela ipo benki.
Bana, ukitaka kuniletea hiyo hela niletee, ukitaka usiniletee.
Ah, wewe mpenzi wangu bwana, mimi lazima nitimize ahadi bwana.
Usinitibue. Utajua wewe.
Hivi wewe Zaina, una akili timamu kwenye kichwa chako wewe? Eh?
Sasa Ambrose, kumbe mimi sina akili eh?
Hivi jiangalia unavyoongea kwanza. Hivi unawezaje kutoka kwenu na uniform unakuja papatu papatu unapita hapo watu wanakuangalia kabisa, unakuja unaingia humu ndani kweli?
Ni sawa, mimi nimekuja na shida zangu, nao wapo na shida zao. Kwa mimi siangalie watu, naangalia maisha yangu. Kwani wana shida zao wakiniona watanifanya nini?
Zaina bwana, unanikosea bwana. Wewe watu wanakuona kwa unapopita unapoingia humu ndani unasababisha matatizo bwana. Wewe mwanafunzi. Alafu mwenyewe unaelewa kwamba wewe hapo jela. Zaina, kwa nini unanifanyia hivyo?
Kwani cha ajabu kipi? Wache wajue kama unatembea na mwanafunzi.
Acha mambo yako bwana.
Kila mtu ana maisha yake, watajua wenyewe. Mimi maamuzi yangu nimekuja hapa, ina maana nina shida ya kuzungumza na wewe. Ndio maana nimekuja hapa. Na wala shule siendi.
Zaina bwana, mambo yako muhimu ungekuja kuongea hata ile mida ambayo umetoka shule, ungeenda kubadilisha kwenu kwanza uniform alafu ndo ungekuja hapa usiku. Sasa unakuja saa hizi rafiki yangu watu wanakuona unapita na uniform yako, kuna uza vitumbua, kuna uza maandazi, kuna uza nani, kuna mama wa Mbeya huko nje huko. Ah, ongea haraka na uende.
Ambrose, mimi nina ujauzito na hii mimba ni ya kwako.
Unasema nini wewe?
Mimi ni mjamzito.
Hivi wewe Zaina, wewe umeshindwa vipi kujilinda kipindi chote ambacho tupo pamoja? Kwa nini umeshindwa kujilinda?
Hivi wa kumlinda mwenzie ni nani kati ya mimi na wewe? Wewe ndio mtu mzima ambaye unajua kila kitu. Sasa mimi najua nini?
Acha upumbavu wewe Zaina. Wewe unataka kunisababisha mimi niende jela, nisikilize. Hiyo mimba unatoa. Hiyo mimba inatoka. Sitaki kusikia chochote kile zaidi ya hiyo mimba kutoka.
Nikwambie kitu. Hii mimba haiwezi kutoka, labda sio mimi Zaina.
Zaina, usiwe mpumbavu wewe. Wewe hiyo ni jela, unanisababisha mimi kwenda Segerea. Hivi Zaina, unafikiri mimi jamii itanionaje? Ulimwengu utanichukuliaje mimi?
Sasa nisikilize, haya mambo ya kufungwa jela yatatoka wapi? Mimi nimeamua mimba nitazaa na shule mimi nitaacha. Kwani shida iko wapi? Maamuzi si kwangu mimi. Eh? Masuala ya jela yanatoka wapi? Nisikilize mimi.
Acha upumbavu wewe. Nisikilize. Sawa. Hiyo mimba unaitoa. Hiyo mimba unaitoa. Hakuna mambo ya kuzaa wala kuzaliana hapa. Yaani hiyo mimba unaitoa. Mimi siko tayari kwenda jela kipumbavu hivi. Hiyo mimba unaitoa.
Nikwambie ukweli. Hii mimba siwezi kuitoa. Na nikwambie tu umesahau kitu kimoja kwamba hata mimi ni mama wa hii mimba. Maamuzi yapo kwangu mimi. Siwezi kutoa mimba.
Yaani unataka mimi nitoe mimba nipate kufa, wewe uendelee kuishi na maisha yako na wanawake zako, si ndio? Eh? Mimi kufa sitaki, nataka kuishi na nipo tayari kuzaa na wewe.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Kuna watu mafundi ambao wanaweza kufanya hizo shughuli. Kila shughuli na mwenyewe ina fundi wake. Hem, nielewe basi. Naomba hiyo mimba tuitoe, au watoto ambao unahitaji tuzae, tutazaa huko mbele. Zaina, mimi nakupenda kwa maisha yangu yote na siko tayari kukupoteza. Na ndio maana niko na wewe Zaina. Nielewe basi.
Nisikilize mimi. Yaani unapaswa kunisikiliza mimi kwa kila kitu kwa sababu maamuzi yako kwangu mimi. Mimi nimeamua mimba siitoi na nimeamua kuzaa.
Wewe.
Nimefika.
Wewe. Mimi ndiyo baba wa hiyo mimba. Na mimi ndo nasema hivi, hiyo mimba inatolewa. Utake inatoka, usitake inatoka. Kama unataka kuzaa na mimi tutazaa huko mbele, sio sasa hivi. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akakuelewa hapa sasa hivi. Hivyo unafikiri mama yako yule alivyokuwa mkali yule atanielewa mimi?
Mamangu anahusika vipi kwenye hili? Mamangu kwenye hili hayupo.
Kwa hiyo ni mjeuri sana. Unaongea chochote kile ambacho wewe unajisikia. Nisikilize. Katika mawili utachagua moja. Aidha uitoe hiyo mimba au mimi na wewe mapenzi yetu ndio tuwe tumemalizana.
Basi mimi nimekubali. Mimi mimba nitaitoa.
Yaani unaleta ujeuri kwa kitu ambacho unajua kabisa unasababisha mimi jela. Unataka mimi nipotee ili mradi wewe utafute mwanaume mwingine uishi naye, si ndio?
Sasa mimi si nimekubali kuitoa hii mimba, mbona naendelea kufoka? Eh? Nimesema sawa nitaitoa.
Basi nisikilize basi, sawa? Mimi natoka. Kuna mtu ambaye naenda kuongea naye na na imani kabisa yeye atanipa ujuzi wa kujua ni jinsi gani tunaweza tukaitoa hiyo mimba. Na kuahidi utakuwa salama na kila kitu kitakuwa sawa. Sio, umenielewa hapo? Subiri hapo hapo. Wewe subiri.
Na usichelewe kwa kwenda.
Zaina, acha mambo mengi.
Ambrose. Lakini si wanafunzi yule.
Dai ni mwanangu ndo kinaniumiza kichwa kinoma yani. Yaani huwezi amini yule mtoto mwanafunzi, alafu paka hapa ndo hivyo ana ujauzito, alafu ujauzito wenyewe ndo wa kwangu ndugu yangu. Na hapa ninapokuambia nimetoka nyumbani, nimemwacha nyumbani. Sio unaelewa hapo. Na nia na madhumuni yangu ya kuja kwako, mimi nataka unisaidie mwanangu. Hebu nisaidie nifanye njia gani ndio tutoe ile mimba. Mimi naiona kabisa jela mwanangu, mimi naenda jela ujue. Kweli nakwambia.
Ambrose. Kwani wanawake wengine walikuwa wapo?
Mwanangu nisaidie. Yaani ukisema hivyo na maana unazidi kunivuruga mwanangu. Eh? Sawa, unaambia mwanafunzi jao, mimi nakuelewa lakini ndo kishatokea sasa.
Unajua Ambrose, ili tatizo ni kubwa. Unaona ndio dogo dogo lakini tatizo ni kubwa. Na hapa tunachoongelea hapa Mungu ni kushauri au tushauriane hapa ni mambo ya kuua. Hakuna lingine hapa.
Babu Manywele. Mimi paka nimekufuata wewe ujue mwanangu tushafanya vitu vingi ujue. Yaani nakuamini kuliko mtu yoyote. Na hakuna mtu yoyote ambaye mimi nimemsanua ili swala zaidi yako wewe. Nisaidie ndugu yangu, nakuomba.
Sawa. Sawa, mimi naelewa lakini wewe unataka kuniingiza kwenye mambo yako niingize kwangu mimi. Unajua hii jela ndugu yangu. Eh? Unataka tufungue wote kweli ndugu yangu? Kweli tufungue wote?
Kwa mwanangu Manywele leo unanikataa. Kwa design moja au design mbili unanikataa.
Sawa. Kwa sababu ni rafiki yangu Ambrose, nitabeba msalaba wako. Sasa nataka nikusaidie kitu kimoja. Kwa leo haiwezekani. Nipe muda. Mimi niwasiliane na watu ili nipate kujua. Kwa sababu mimi mambo siyajui. Yaani siyajui kabisa.
Fanya hivyo. Haina kufeli, fanya hivyo. Mimi nakuamini mwanangu. Mimi ninachokifanya sasa nitaenda kumwomba yule mtoto asiondoke mpaka wewe utakaponipa jibu. Ila sasa wewe usinizingue.
Hapa umeongea kiume ndugu yangu. Kuliko kusema kulup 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 kulup. Ha? Kuwa usifanye mchezo mwanangu. Mimi sijawahi. Tena sijawahi kabisa.
Poa, wewe nisaidie ndugu yangu.
Sasa haina shida, mimi nitakupigia kwenye simu. Nitakuelekeza.
Zaina. Wewe Zaina. Zaina amka basi tuongee kwanza. Wewe Zaina. Hebu acha masiala basi oya wewe. Zaina. Zaina. Oya. Oya babu. Zaina. Zaina.
Oya Zaina, acha masiala basi. Oi, Zaina. Zaina. Ah, Zaina, Zaina, Zaina. Zaina, Zaina, amka basi tuongee. Zaina. Zaina. Zaina, amka basi tuongee japo kidogo basi nikuelekeze nini tunafanya. Zaina. Zaina. Ah, Zaina, Zaina. Zaina. Zaina, Zaina, Zaina una Zaina. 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 Zaina, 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 usifanye hivyo Zaina, Zaina. Zaina, amka basi tuongee Zaina.